Yes, mtazamaji wa Bona TV, tumekutana hapa na George Ambangile katika siku ya kihistoria kwa waandishi wa habari za michezo pamoja na marafiki wa GSM. Leo ulikuwepo kama kocha. Kwanza mambo vipi bro?
Shwari kabisa, kwema.
Umekula tatu.
Ya, nimefungwa tatu ese.
Mchezo wako wa mwisho na kushuhudia ukiwa kocha ilikuwepo ni Chang'ombe. Na ulipata ushindi na kombe, lakini mchezo umepoteza.
Yeah.
Unajisikiaje?
Nafikiri ndio kazi yenyewe hiyo. Hakuna kocha ambaye kila wakati anashinda anashinda anashinda. Kuna mechi ambazo utapoteza, na ni kweli Chang'ombe kweli nilikuwa champion nikatoa taji, lakini hapa pia nimepoteza mechi. Ndio sehemu yenyewe, yani utapoteza tu mechi, na sehemu ya kujifunza sio tu kwa kocha, hata kwa wachezaji. Ukishinda kuna sehemu pia ya kujifunza, ukifungwa pia kuna sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo leo tumefungwa, maana yake sio mwisho wa dunia. Ni lazima ujue kwa nini umefungwa. Ukishajua kwa nini umefungwa, maana yake unarekebisha. Ukirekebisha haimaanishi hautofungwa tena. Utafungwa, ndio maana mchezo wa mpira wa miguu. Unajiandaa nje, ukienda uwanjani unakutana mechi tofauti.
Tuame hapo sasa kwenye mchezo ambao leo umeupoteza kama kocha. Ya George Ambangile, jana tulikuwa tunashuhudia mchezo mkubwa kwa taifa la Tanzania kwa mwakilishi wetu Simba Sports Club akipoteza kwa magoli matatu. Kwanza kongole za watu wengi zilienda kwa Aishi Salum Manula. Kwanza Simba walifanya mistake sehemu gani mpaka akaruhusu idadi nyingi sana mabao? Kwa sababu kwa mpira wa Tanzania wa Afrika ni kupoteza ni kawaida, lakini magoli matatu inaweza ikawa ndo story hapa.
Nafikiri kwanza kabla ya Simba walikosea wapi ni kuwapa kwanza credit ASEC. ASEC walicheza vizuri sana. Walicheza vizuri hasa katika mistari miwili ya mwisho ya Simba, nikimaanisha mstari wao wa ulinzi na mstari wa kiungo. ASEC walikuwa wanaweza kuitafuta space kwa urahisi mno, hasa Azizi. Nafikiri Azizi alifanya hivyo hata Dar es Salaam hapa. Alikuwa na uwezo wa kupata space nyuma ya safu ya kiungo ya Simba, na jana pia vile vile. Lakini kwa jana pia wanawapa pongezi viungo wawili wakati wa ASEC. Walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi hatarishi kwenda kwa Azizi katika maeneo ambayo ni hatarishi, na maanisha. Kwa Azizi alikuwa anakaa maeneo hatarishi na wenyewe walikuwa wanaweza kumtafuta na kumpigia pasi. Ukishakuwa namba 10 na upo katika maeneo ambayo ni hatarishi, maeneo hatarishi zaidi kwa namba 10 na maanisha nyuma ya safu ya kiungo ya timu pinzani. Yale ndio maeneo hatarishi ambayo namba 10 anatakiwa awepo. Akiwepo pale kama akiwa anapokea pasi, maana yake timu pinzani mtakuwa matatizoni sana. Kwa sababu moja atakuwa amewatoroka viungo wawili wa ulinzi wa Simba ambaye ni Jonas na Mzamiru. Lakini mbili atakuwa anawaona back four nzima ya Simba. Lakini tatu atakuwa na option takriban ya watu watatu, Konate wale mawinga wawili. Kwa hiyo ilikuwa unaona kabisa yani maandishi yameandikwa kwenye ukuta kwamba leo Simba watakuwa na jioni ndefu sana.
George Ambangile sasa, Simba wamekuwa kama nafasi yao wameiweka rehani hivi ya kuelekea robo finali. Kama Mtanzania, kama mchambuzi, kitu gani cha msingi sana wafanye katika mchezo unaofuata ambao watacheza dhidi ya Jenda Mali ambao ni mchezo wa hatima yao ya kuelekea makundi?
Nafikiri mimi Simba watapata matokeo. Nafikiri hivyo kwa sababu nimeona ni kama vile ndio utaratibu wa barani Afrika. Na sijui kwa nini, labda pia sisi waandishi wote itabidi tusaidiane. Kwa nini timu nyingi barani Afrika wakicheza nyumbani na wakicheza ugenini wanazipata timu mbili tofauti? Sio zote, lakini unaweza ukasema kwa sio chini ya 90%. Ni timu chache sana. Msimu huu nimeshuhudia labda Mamelodi jinsi gani wanavyocheza nyumbani na ugenini. Zipo timu ambazo nyumbani na ugenini zinafanya vizuri pia, lakini ni chache sana. Issue sio matokeo, issue hata performance. Unaweza ukaiona timu tarehe 3 performance yao ya juu wako nyumbani, jumlisha siku 4 zijazo, tarehe 7 ni siku 4 tu, performance yao ugenini iko chini sana. Kwa hiyo kuna shida hiyo, na ndio maana ni kitu ambacho inakuwa ngumu labda kusema Simba anaweza asipate matokeo hapa kwa Mkapa, kwa sababu tu jinsi alivyocheza. Yaani timu nyingi zikicheza nyumbani, hata RS Berkane waangalie, ASEC wamepata alama 9 zote wakiwa nyumbani, ugenini wanapoteza. Na sasa pia na Simba kaipata ile alama moja ugenini, ni alama moja kubwa sana. Ni kama Berkane alama moja aliyoipata pia ugenini ni alama kubwa sana.
Mwisho nataka kujua neno lako moja tu kwa Tanzania Wani, Aishi Salum Manula anakusikiliza.
Da, mimi Aishi tayari sina neno la kumwambia. Yaani Aishi hata sasa hivi akisema anastaafu, mimi sina ninachomdai. The guy amekuwa katika level ya juu si chini ya miaka 10. Performance zake, unajua ukishakuwa na performance ya juu mwaka hadi mwaka hadi mwaka, inafika mahala ni kwamba ukicheza vizuri haiwi tena story. Ukicheza vibaya ndio inakuwa story. Yaani kama ile jana vile ilivyosababisha ile penalty, ujue ilikuwa ikataka kuwa story, unajua. Kuokoa yani imekuwa of course tumesema amekuwa hero, lakini Aishi ile performance aliyoifanya jana, mimi naweza nikakwambia ile performance hata msimu huu nimeiona zaidi ya mara 4. Yaani katika miaka hiyo 10 nimeiona mara nyingi. Performance ya Manula sio rahisi sana, unajua kuwa katika ile level ya juu. Mara nyingi huwa tunawasifia wachezaji wa barani Ulaya, yule mchezaji bwana msimu hadi msimu consistency hali ya juu sio easy. Yaani wewe kila msimu unaamka uperform, unaamka una perform. Sio rahisi kwa sababu unahitaji kwanza ile self drive wewe mwenyewe kujisukuma. Alafu unacheza kwenye timu ambayo yenye pressure. Kwa mfano ile level angekuwa nayo, sio na wakosea heshima, lakini ile level labda kwa mfano angekuwa nayo Coast sijui wapi. Kuperform vile easy kwa sababu Coast ama labda sijui Mwadui au wapi, nani anayekusema sana. Lakini katika klabu kama Simba pressure ni kubwa. Tanzania One, timu ya taifa, pressure ni kubwa. Unacheza mechi nyingi za kimataifa ukiwa na timu ya taifa na klabu. Kwa hiyo watu wanakuangalia una perform, una perform. Na kwa bahati mbaya sana, sio kwa Aishi tu, kwa magolikipa wote. Magolikipa ndio tunasema last line of defense, ndio mstari wa mwisho wa ulinzi. Kipa ukifanya kosa, leo tumeshuhudia hapa, golikipa ukifanya kosa bang, mpira wavuni. Kipa ukifanya kosa 10 chini ya 10 ni goli. Lakini beki unaweza kufanya kosa golikipa akakuokoa.
Shukran sana. Asante sana. Nilikuwa na George Ambangile akijaribu kutoa uchambuzi juu ya kile ambacho kiliendelea huko Benini, wawakilishi wa kimataifa Simba Sports Club, ambapo walikubali kichapo cha magoli 3, lakini pia akatoa rai yake katika mchezo unaofuata dhidi ya Gendarmerie ambao utachezeka katika dimba la Benjamin Mkapa. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment.